Hujambo na karibu pote pale ulipo mwana michezo mwenzangu. Kubwa zaidi katika michezo ni kuhusiana na taarifa ambayo imeweza kujitokeza muda mfupi uliopita ikimhusisha aliyekuwa kocha wa Simba. Ndivyo ambavyo naweza nikasema hivi sasa, aliyekuwa kocha wa Simba Zaron Maki ambaye amekiongoza kikosi hicho kwa muda mfupi kuwahi kutokea. Hii ni mara baada ya kufikia makubaliano kwa pande zote mbili, kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Barbara Gonzalez, afisa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba, ambako imetolewa tarehe 6 Septemba 2022. Klabu ya Simba imefikia makubaliano pande zote mbili na kuvunja mkataba na kocha mkuu wa kikosi hicho Zaron Maki. Vile vile wamefikia makubaliano kusitisha mikataba ya kocha wa viungo Sibai Karim na kocha wa makipa Mohamed Rashid. Hii ikiwa ni moja ya makubaliano ambayo yamefikiwa siku chache tu tangu kusaini mkataba na makocha hao. Uongozi wa Simba unawashukuru makocha hao kwa mchango wao ndani ya klabu hiyo ya Simba, ikiwatakia kila laheri katika majukumu yao mapya kuelekea mchezo dhidi ya KMC ambao unachezwa kesho. Kikosi kitakuwa chini ya kocha Selemani Matola. Tayari mchakato na wa haraka pia kutafuta makocha wapya umeanza, unatarajiwa kukamilika hivi punde. Hii ikiwa imetolewa na uongozi wa klabu hiyo kupitia afisa mtendaji mkuu. Lakini taarifa niliyokuwa nayo awali kabisa ni kuhusiana na kuwepo kwa tetesi kuwa Al Ittihad Alexandria ya Misri ilivutiwa na huduma ya kocha Zaron Maki, lakini ni taarifa ambayo sasa imefikiwa rasmi kwamba kocha huyo amekwisha kuondoka na Simba wameweza kumwaga. Ni siku chache tangu kusaini naye kandarasi, ambako kwa kiasi kikubwa hajadumu hata katika michezo ipatayo 15, hii ikitokana na michezo ya kimashindano alipoipokea Simba katika hatua ya ligi katikati, na mwisho wa siku hali ndivyo ilivyokuwa na waliweza kuachana na kocha Darosa ambaye aliwapa mafanikio makubwa, lakini ukitazama pia mafanikio ambayo kocha huyu ameyapata hayaonekani, si mafanikio ya moja kwa moja, na hivyo kwa kiasi kikubwa ni moja ya vitu vinavyotajwa. Huenda pia alionekana falsafa yake na ufundishaji wake kwa siku chache zilizopita, huenda wasingeweza kufika katika mahala husika. Hiyo ndio taarifa rasmi. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi? Unaweza pia ukaniandikia moja kwa moja.